Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Now it's another day, tarehe 7 ya mwezi wa 9 2023, Alhamisi ya Watanzania, Alhamisi ya Taifa Stars. Siku hii ya leo miongoni mwa siku ambayo watu wengi walikuwa wakingojea, haswa Watanzania wote kiujumla, siku ambayo timu ya taifa ya Tanzania inaingia dimbani kwenda kuchuana vikali dhidi ya Algeria katika hatua ya kuitafuta ile nafasi ya kwenda kufuzu AFCON msimu huu. Kipi ambacho kitaenda kutokea majira saa 4 katika dimba la kule Algeria? Tutaenda kushuhudia nani atapita, nani ambaye atachuana katika michezo hii ya leo dhidi ya Taifa Stars na Algeria. Nipo na Last Born. Sisi tutaenda kuyazungumza yale yote ya kimichezo ambayo yamejiri katika anga la kimichezo, lakini kubwa zaidi tukienda kugusia upande wa timu yake Young Africa ambapo sasa hivi wanajiandaa ili kuweza kuanza safari ya kuelekea kule Kigali, Rwanda, kwenda kuchuana vikali dhidi ya El Merrick ya kule nchini Sudan. Na kama tunavyoweza kufahamu maandalizi makubwa ambayo yanaendelea kufanyika kwa upande wa Young Africa, wao tayari mabasi yanazidi kujaa siku hadi siku. Na je, wamejiandaje wana Yanga? Wanalipi katika mchezo huu? Matumaini ya kurudi na furaha kama ambayo wanaondoka nao yapo, ama wana kipi ambacho wanaenda nacho kule Kigali, Rwanda? Mimi nitaenda kuzungumza na Last Born hapa, na kama tunavyoweza kumfahamu, nahisi mazungumzo yetu yatakuwa ya undani zaidi, na ukiacha kutufuatilia CPM TV utaenda kuyapata yale yote ambayo tunaenda kuyazungumza siku hii ya leo katika muda huu. Kazi yako ni moja tu, kutufuatilia sisi PMTV kwa kusubscribe account yetu ya PMTV kama PMTV TZ, lakini kule Instagram, Facebook na Twitter sisi pia tupo huko huko kama PMTV TZ, maana sisi tumekaa kiburudani zaidi. Niite Kaina, Kaina TZ, utanipata ndani ya Instagram account yangu. Twende tuzungumze na Last Born. Last Born, toto la mwisho mwisho.
Ya, niambie ndugu yangu.
Mambo vipi?
Fresh Burundi wanasemaga eti Burundi tena.
Rwanda.
Changanyikiwa. Mambo ni mengi.
Mbona mambo siku ni bado apenda kama
Mabasi yamezidi kuwa mengi yananichanganya.
Au 150,000 ni nyingi.
150,000 ni pesa kidogo. Msimu unapoanza jezi zipo za black, iko ya yellow, ipo ya green.
Ya yellow, green.
Unaona mwananchi anaenda kuzichukua zote pale GSM, GSM Max, kwenye maduka yote ya GSM.
Pesa ipo.
Unamwona mtu anafika Sunderland pale anatungua mivao yake anatoka nayo. Jezi tatu za Yanga Afrika mwanzoni mwa msimu ni 150,000.
Ndio.
Wiki ya mwananchi kiingilio kima cha chini ni 10,000. Shingapi hiyo? Ni 160,000. Ajala uwanjani siku nzima karibu hajaenda Tanga, hajaenda viwanja vya mikoani kwenye ligi.
Hajaenda Tanga.
150,000 ni nini kwa mwananchi? That's why tumeamua kuifanya Rwanda imekuwa green and yellow.
Green.
And yellow.
Na mpaka sasa hivi mabasi manne nasikia uko tayari huko.
Sio mabasi manne, ukiwa sio mabasi matano.
Matano sasa hivi. Mangapi?
Ngoja nikuonyeshe. Tunaingia kwenye akaunti bwana ndugu yangu.
Ya, ukichelewa kidogo tu unapitwa na mabasi yaliongezeka.
Ya, yaani kitendo tu cha kutoka huko kunifuata mabasi yashaongezeka ndugu.
Yashaongezeka.
Yameongezeka ndugu yangu. Akaunti ya Yanga Afrika hii hapa. Wewe mwenyewe utawaambia ni basi la ngapi last post ya mwisho.
Basi la sita limejaa.
Ewa.
Basi la sita limejaa. Bwana, huku ukitoka tu, kitendo cha kutoka na kusema niende labda niende chooni, ukirudi tu basi lingine lishaongezeka.
Ya, hii ndo maana ya timu kubwa.
Wana Yanga mna hatari.
Wako watu wanaanzisha mijadala wanasema kwamba Rwanda ni karibu. Sisi tumeona ndugu zetu hapa Simba mwaka jana wamecheza na Vipers pale Uganda.
Yes.
Vibe kama ile alikuwepo. Si wanaenda kucheza na Zambia. Umbali wa kutoka Tanzania mpaka Rwanda ni umbali ambao umepishana kidogo kutoka Tanzania mpaka Zambia.
Mpaka Zambia.
Zimepishana kama kilomita 100 mpaka 150. Sio kilomita za kufanya waone safari yao ni kubwa sana, lakini ni logistic tu za safari wajaziweka vizuri. That's why basi lao la pili mpaka leo halijaaga. Unaweza kujiuliza hili ni basi.
Limejaa, wameposti.
Wameposti saa ngapi?
Wameposti, mimi nimeingia last ingia. Si tumeingia akaunti yangu.
Sawa, mabasi mawili ndugu yangu. Mimi akaunti yao
Wafana wameuliza mashabiki wao tuongeze ama tuishie hapa hapa. Yaani kama hawataki watu wengi.
wakiongeza basi la tatu mpaka lijaa litakuwa kama safina. Yaani litachelewa kujaa sana ndugu yangu.
Hilo basi la tatu.
Litachelewa kujaa sana ndugu yangu.
Ila wana Yanga wakiongeza mabasi mengine mawili yawe 8.
Yaani as we speak mpaka jioni inapofika tutakuwa tunaongelea mabasi 10 plus. Kwa hiyo inaonyesha ipi ni timu kubwa, ipi ni timu ndogo. Yanga Afrika tumetoka kwenye finali ya CAF Confederation last season. This time tumeanza tournament nyingine za CAF Champions League. Tunataka kwenda kuandika rekodi kule CAF Champions League. Kwa hiyo hype imeanza kuanzia ile mechi ya kwanza ya Asas Djibouti Kuelekea mechi hii ya El Merreikh, na inshallah panapo majaliwa tukifuzu kwenda group stage utaona high play tu lile la wananchi uliokuwa unaliona kwenye kombe la shirikisho la hamia sasa kwenye CAF Champions League.
Mnafata mchezo dimbani ama kuna kitu kingine kimewapushi muende Rwanda?
Burudani nje ndani.
Burudani
nje ndani. Yale mabasi hayajai kwa sababu watu wameimiss kwenda kuiona ile mechi. Yale mabasi hayajai kwa sababu watu useme wamemiss Stephane Aziz Ki kumuona kiwanjani, hayajai kwa sababu useme wanaenda kumuona Yao Yao. Ni burudani kuanzia pale mitaa ya Kigali iliyozunguka uwanja ule pale, watu wenyeji wetu pale wa Rwanda, walimbwende wale.
Tayari ushapata mwenyeji?
Mwenyeji nakosaje ndugu yangu? Rwanda ni nyumbani kwa kina Patrick Sibomana. Rwanda ni nyumbani kwa Haruna Niyonzima, baba mzazi baba. Rwanda ni kama nyumbani, tumekuwa tukishinda mataji kadhalika, tumeshawahi kushinda Kagame pale katika ardhi ya Rwanda. Angalia uhusiano wa Rais Kagame na rais wetu wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ni mahusiano ya karibu baina ya hizi nchi mbili. Kwa hiyo ni kama tunaenda mazingira mengine ya ugenini, lakini kama tuko nyumbani. That's why anasema feel at home. Tunaenda Rwanda kikubwa zaidi. Uzuri hatuendi Rwanda kuminyana na mpinzani wa Rwanda. Tunaenda Rwanda kupinyana na mpinzani kutoka wapi? Kutoka Sudani. Kikanuni yuko nyumbani, lakini kiuhalisia yuko katika neutral ground. Tuna faida hiyo pia kama timu ya Yanga. Tunaenda kucheza na mpinzani ambaye hayuko nyumbani kwake, hata relax sana, ni kama obvious wote tutakuwa wageni, kasoro tu hizo kanuni zitakuwa zinaamua tu El Merreikh yuko nyumbani, na pengine mwenyeji wetu anaweza akashangaa, maana atmosphere ya uwanja inaweza ikawa kubwa kuliko hata yeye mwenyeji wa mchezo. So to me ni mechi ambayo kijiografia iko vizuri, kiutalii pia imekaa vizuri mpaka kuelekea mchezo mzima huo. Na niliona baadhi ya watu wanasema Rwanda kama vipi tuchelewe kutoka bwana au tuwahi kwenda. Nikawaambiaje, kwa nini muhangaike?
Yaani mchelewe kurudi.
Kama Asas ya Djibouti imeweza kuja Tanzania kuomba kucheza home and away kwa raha zilizokuwa Rwanda, kwa nini Ally Kamwe na viongozi wake pale kina engineer rais wa Yanga, kina Arafat, kwa nini wasikae chini wakaamua kutupelekea mechi yetu ya home pale Rwanda, tukapiga home and away Rwanda? Kama Asas wameweza ya Djibouti, kwa nini Yanga ya Tanzania tushindwe kukaa Rwanda?
Nilikuwa sijakuelewa. Yaani mkienda msirudi mpaka mrudiane huko.
Ya kama Asas ya Djibouti ilikuja ikacheza na Yanga Afrika mechi ya mkondo wa kwanza, ya mkondo wa pili hapa hapa home and away. Sisi Yanga Afrika ni kina nani mpaka tushindwe pale Rwanda kwenye ardhi ya Kagame ambayo tunaamini ni ana urafiki mzuri na Tanzania, tushindwe kuipigia home and away? Kwa kama itampendeza rais wa Yanga, tunaomba apeleke proposal kwa rais wa Rwanda, tutumie uwanja wa pale Kigali kwenye mechi yetu ya nyumbani. Yaani tusiwachoshe wenyeji wetu, wametoka nyumbani kwao kwa kuna vitu wameomba neutral ground. Tuwatoe tena kwenye neutral ground waje Tanzania kwenye mechi ya marejeano ambao mechi ya kwanza wakiwa mwenyeji wanakuwa tayari washapasuka nyingi. Tunamaliza shughuli yetu pale, tunaendelea kuenjoy mazingira ya mji wa Kigali pale. Siku yetu inakuwa imeenda poa.
Bwana Last Born ameyazungumza ya kwake, hayo ni maandalizi tu, namna gani ambavyo wanayanga wamejiandaa kuelekea mchezo wao huu dhidi ya El Merreikh ya kule Sudan. Sasa Last Born, hebu tuingie dimbani tuzungumzie huu mchezo. Nje ya uwanja mmeuzungumzia kwa namna ambavyo matamanio yenu yapoje na kama nilivyokusikia, lakini ukiingia dimbani matumaini ni yapi? Unamuona Yanga akiwa ni mpinzani wa namna gani kwa El Merreikh?
Kwanza sisi kama Yanga tunaenda Rwanda tukiwa kama favorite wa mchezo. Hatuendi kama tunavyoziendeaga mechi nyingine za CAF Champions League kama ni underdog. Tunaenda Rwanda kama favorite kwa sababu gani? Records ya kwetu tulioiweka last season kwenye CAF Confederation. Sisi ni finalist wa CAF Confederation last season. Hiyo tu mpinzani akisikia anajua anaenda kukutana na timu ya design gani. Kwa hiyo tunaenda pale Rwanda tukiwa kama favorite wa mechi husika. Tunawaheshimu El Merreikh. Miaka ya nyuma wameweza kushinda mpaka title ya CAF. Unajua sio kila timu inaweza kushinda title ya CAF. Ukitaka ujue ugumu wa kushinda title ya CAF, angalia Simba wanavyosema wamefanikiwa CAF, lakini ukikaa chini ukijiuliza lini hata wameisogelea title ya CAF, unapata kigugumizi. Kwa hiyo inaonyesha ni ukubwa gani. Unaposikia unaenda kucheza na mpinzani ambaye history wise nyuma alishawahi kushinda kombe la CAF, inabidi umheshimu. As long as ni mpira wa miguu, timu iko 11 na wanaume 11 kiwanjani, Yanga tutakuwa na wanaume 11 kiwanjani, itakuwa ni mechi ya kumenyana kisawasawa. So to me ni mechi ambayo naiona Yanga inaenda kuwa mechi nyepesi sana kupata matokeo kuanzia kwenye mechi hiyo ya away Kuja kutamatisha mechi ya Azam Complex Chamazi ni mechi ambayo tunaenda kucheza tukiwa tumerelax, tukiwa tuna uhakika kama sio asilimia 70 mpaka 85 ya kufuzu katika group stage. So to me, kama Mwalimu Gamondi, viongozi wa Yanga, benchi la ufundi lote litakaa litachanga karata zao vizuri. Ni mechi ambayo tunaenda kuiamua kule Rwanda kabla ya marejeano hapa Tanzania, kwa sababu hari tunayo, uwezo tunao. So unaona kina Yawaya uwezo wanao, kina Joyce Lomalisa Mutambala, kina Clement Mzize kama wametiwa ndimu saizi, kina Kennedy Musonda. Kwa kuanzia wachezaji quality tunayo, historia pia inatubeba ya last season katika CAF Confederation. Ukija kwa mwalimu kocha Miguel Gamondi amekuwa akiweza kucheza mechi dhidi ya Waarabu, amefundisha timu za Waarabu za kanda mbalimbali, amefundisha kule Misri, akaja akafundisha Algeria, akafundisha kidogo Tunis. Kwa hiyo ni kocha ambaye anajua mpinzani Mwarabu, anajua acheze naye vipi. So ni mechi ambayo tunaenda kuimaliza pale Rwanda, na maandalizi obviously yamekuwa ni mazuri sana. Just assume wachezaji takriban nusu ya timu iko out, imeenda international break. Aucho yuko na Uganda, kina Dickson Job, kina Ibrahim Bacca wako na Tanzania, kina Stephane Aziz Ki wako na Burkina Faso, lakini bado unaona training session za mwalimu zinaendelea. Juzi tumeona Yanga wametrain kule Coco Beach kwenye tena mazoezi magumu sana kwenye ufukwe. Jana nimeona wana train wanaendelea
Ambao ni upungufu wa vifaa ndio maana akaenda kule.
Ya, jana tumeona wameendelea na training session kule Vic Town. Kwa kocha kuanzia mentality kwanza hana wachezaji wake muhimu takriban 10 mpaka 11 kwenye timu yake, lakini bado waliobaki anaendelea kuwa hype, anawapa mazoezi ya kutosha kuelekea mchezo huu. Max unaona anaenda mazoezi ya gym. Tumepata pia bahati ya urejeo wa Skudu Makudubela, ametoka kuuguza majeraha yake, anakuja kwenye mechi muhimu hii ya CAF Confederation katika first round. Kwa hiyo ni mechi ambayo ukiangalia mazingira tayari ya timu yameanza kujengeka kutafuta matokeo kwenye mchezo huu. Akili za mwalimu, akili ya injinia. Nimetoka kujuzwa saa hizi kuna maofisa wa Yanga tayari wameshafika Rwanda kuandaa mazingira ya timu itakaa wapi, logistics za timu, maandalizi ya mchezo husika. Kwa hiyo mentality kwanza inakuonyesha Yanga wanaenda kushindana, wanaenda kutafuta matokeo Rwanda. Hali ya wachezaji, nimebahatika kuzungumza na baadhi ya wachezaji, wanakuambia hii mechi tunataka tukaimalize pale Kigali. Angalia rais wa timu, angalia kocha mwenyewe, mashabiki pia wa vibe letu. Tunaamini siku zote mashabiki ndo wachezaji wa 12 viwanjani. Angalia mpaka as we speak ni mabasi karibu 6 yameshajaa ya kwenda Rwanda. Kwa hiyo ni nje ndani, tukukosea kusema burudani ni nje ndani. Kwanzia ile ya nje ukiacha unayoifikiria ya mashabiki kama wachezaji wa 12 kiwanjani, tayari tumeshajiandaa vizuri. Tunaenda kwenye mechi ya nje ya mipaka ya Tanzania, lakini lile vibe, ule msukumo wa wanayanga kwenda kuiona timu yao pale Rwanda umekuwa ni mkubwa. Kwa hiyo hii ni moja ya kitu ambacho kinachagiza na ni moja ya deni ambalo wamepewa wachezaji wa Yanga kwenye mechi hiyo ya El Merreikh pale Rwanda, kwa sababu wakiangalia kwenye viti, kwenye majukwaa ya mashabiki wametoka Tanzania kuja kuihype timu. Kwa wao hawatakuwa na kila nia na kila sababu ya wao kutafuta matokeo kiwanjani kuweza kuwafurahisha mashabiki waliosafiri kufika Rwanda.
Lakini sasa last born hapo hapo, licha ya El Merreikh kuwa na changamoto mbili tatu za kimikakati, lakini pia hata tukiangalia ligi yao wamenyimwa ile nafasi ya maandalizi makubwa, hasa wanaenda kuingia katika mchezo mkubwa ambao hata wao wanaonyesha shauku kubwa ya kutamani kuvuka ili waweze kufika group stage ambayo hatua kubwa na wao wanaitamani. Mnahisi El Merreikh ni mpinzani mrahisi kwenu? Unamuonaje El Merreikh akiwa kama mpinzani katika dimba la pale Kigali nchini Rwanda?
One of the best mistakes ya mpira wa Tanzania, watu mnapenda kuzijudge timu kwa kuziangalia tu. Kwa kuangalia mazingira yaliyokuwepo Sudan, umeshamuunderrate El Merreikh ni mpinzani ambaye labda ni dhaifu, Yanga akipoteza utamlaumu. Lakini mwisho wa siku lazima uheshimu dakika 90 za mpira wa miguu kama sio knockout stage. Kwa sababu gani? Simba walishatushangaza hapa na Jwaneng Galaxy, walishatushangaza na UD Songo, na hizo moment zipo sana kwenye mpira. Simba alishawahi kufungwa hapa kwa Mkapa, ni kipindi kile uwanja wa Uhuru, alishafungwa goli 4 akaenda kufanya comeback away ya goli 5, na hiyo ni moja ya rekodi ambazo ziko kule CAF Champions League ya CAF. So to me naheshimu dakika 90 za mpira wa miguu na mheshimu timu pinzani inayokuja kumenyana na timu yangu, kwa sababu ni timu ambayo itakuwa na wanaume 11 kiwanjani na mimi timu yangu itakuwa na wanaume 11 kiwanjani. Hujui hiyo siku ile timu yenye wachezaji 11 kiwanjani itaamkaje? Hawa El Merreikh unaweza wachukulia poa hiyo tarehe 16 wakaamka na vision ya National Al Ahly. So to me naheshimu mpira wa miguu sana, as long as kocha ametrain na timu, ana taaluma yake, anajua jinsi ya kwenda kuicheza ile mechi, na imani tuachie makocha, wachezaji, kwa sababu wao ndo wenye taaluma na wao ndo wanaenda kucheza huo mchezo, wachezaji I mean. Hao ndo wataamua hiyo mechi isheje. Lakini kuwa underrate Sudani, El Merreikh ya Sudani kusema kwamba ni mpinzani wa mwepesi kidogo kwa sababu kikosi chake hakiko vizuri, ametoka kupitia transition kwenye timu, ameuza baadhi ya nyota wake, kwa sababu kila mtu anaamini hapa El Merreikh iliyokuwa nzuri ni iliyokuwa chini ya kocha Nasri bin Nabi kabla hajaja Yanga Afrika. Lakini ni El Merreikh ambayo ukianza kuchukua mchezaji mmoja mmoja in terms of salary alivyonunuliwa, utakuja kugundua ni kikosi chenye gharama kubwa kuliko kikosi cha Yanga Afrika. Kwa hiyo mimi namheshimu mpinzani yoyote na mechi yoyote ya CAF, ni kuibie siri, haijawahi kuwa mechi nyepesi. Ukitaka kujua mechi za CAF ni nzito, wape baadhi ya wachezaji wetu hapa wakizawa, hata au wale Asas Djibouti wapangie wachezaji wetu wakizawa kama ile mechi wanafua dafu. Au Asas Djibouti wapangie tu kina Abdultwalib Msheli, yani kikosi kizima, weka wale wale ambao wachezaji wa Yanga wazao ambao naamini ni sure but slow, lakini wanaweza wakapoteza mchezo husika. Kwa hiyo mimi naheshimu mechi yoyote ya mpira wa miguu ambayo ni tournament ya CAF Champions League, iwe CAF Confederation, haikuwahi kuwa nyepesi, kwa sababu as we speak El Merreikh unayemuita ni dhaifu, ni mwakilishi kutoka Sudan. Hiyo timu unaona ni dhaifu, imeacha taifa zima ambalo lina timu karibu 15 16, lenyewe limekuwa kidedea kuiwakilisha nchi yao. Kwa hiyo naheshimu mpinzani tunaenda kukutana naye, hata kama sio huyu, hata angekuja Dar City katika CAF Champions League, as long as ni CAF Champions League, mpinzani lazima aheshimiwe, kwa sababu nyakati zozote katika dakika 90 za mpira wa miguu kwenye mechi husika, mchezaji yoyote anaweza akakushangaza. Jwaneng hapo ameshangaza watu mpaka sisi wanayanga tulikuwa tuamini hawa ndio waliofungwa 2-0 nyumbani kwao, wamekuja kufanya comeback katika uwanja ambao umekuwa ni machinjio kwa Simba. Kwa hiyo kama mwalimu wa Yanga atauheshimu mchezo husika wa El Merreikh, wachezaji watauendea vizuri huo mchezo, viongozi wa timu wataandaa mazingira mazuri ya timu kushinda katika huo mchezo, na imani tunaenda kupata matokeo. Na pia hata kama tuta concede goli moja au mechi itaisha 1-1, bado naiona nafasi kwetu kubwa sana ya kufuzu, kwa sababu tunakuja kumalizia katika uwanja wetu ambao tumeuzoea, na tukiwa tunacheza tunakuwa tumerelax na tunatafuta magoli mengi. Kwa hiyo ni mechi ambayo naiona Yanga Afrika hatuna sababu ya kwenda kujitetea. Viongozi hawana sababu ya kutueleza yoyote kama watapoteza mchezo, kwa sababu ni miaka mingi tumekuwa tukijitafuta sana katika kufuzu group stage ya CAF Confederation, CAF Champions League. Kwa hiyo ni karata ambayo ngumu sana asasa kwa viongozi. Mwalimu wa Yanga unaweza usimlaumu kwa sababu ni mgeni bado kwenye timu, lakini kina engineer na wenzie kina Arafat na kamati yake tendaji watakuwa na jambo kubwa sana la kutueleza kama Yanga hii hatutaiona kwenye group stage. Kwa sababu gani? Tunaamini last mistakes ndo best teacher katika maisha. Tumetoka kupewa darasa na El Hilal ya Sudani, mpinzani ule ule kutoka Sudani. Sasa tuko na mpinzani Sehemu moja.
Wanatokea sehemu moja. Wana mbinu sale hao.
Last season umetoka kupewa darasa na mpinzani kutoka nchi ile ile anayotoka mpinzani wako wa sasa hivi.
Sasa hivi, yes.
Je, umechukuaje yale makosa kuyasaisha katika future? Ndo tunamrate sasa kwenye mchezo huu wa El Merreikh. Kama watashindwa kweli kwenda group stage wachezaji wa Yanga, kwa sababu ni wale wale, Dickson Job alikuwepo, Bakari alikuwepo tena kama kapteni, kina wachezaji kama kina Lomalisa walikuwepo. Kwao watakuwa na sababu kubwa ya kuja kutueleza kwa nini wameshindwa kwenda group stage katika mpinzani ambaye tunaamini ana rekodi kubwa kule CAF, lakini kiuhalisia ni kama ameporomoka kwa sababu ameuza, hajafanya vizuri kwenye miaka ya nyuma hapa, ameuza wachezaji wake tegemeo, tishio kwenye vilabu vikubwa vikubwa South Africa. Kwa hiyo ni mechi ambayo ina mtihani mkubwa sana kwa viongozi wa Yanga, ina pressure kubwa kwa viongozi wa Yanga, lakini na imani chini ya uongozi wa Engineer Hersi wanaenda kutupa jambo kidogo. This time tunaenda kuenjoy ladha ya group stage ya CAF Champions League ambayo tumeikosa kwa miaka takribani 10 mpaka 15 ya hapo nyuma.
Na hapo hapo kuna kauli ya kocha Osama Nabi wa Sudan El Merreikh. Amesema kwamba timu ya Yanga anaifuatilia kwa uzuri, lakini kuna vitu ambavyo yeye vinamtia mashaka, ambapo anaingia kama mpinzani ambaye tayari anaijua ukubwa wa Yanga na namna ambavyo wachezaji wanacheza. Amemzungumzia Pacome Zouzoua. Amesema ni mchezaji ambaye sio mgeni kwake, maana alikuwa anamfuatilia toka yuko ASEC Mimosas ya kule Ivory Coast, ni namna gani ambavyo anacheza. Ameashiria kama anaenda kumhofia Pacome. Mnahisi Pacome ni sahihi Osama kuzungumza hivi au mnamuona Pacome anaingia na taswira gani katika mchezo huu?
Ya, ni kocha na taaluma ya mpira wa miguu tofauti na sisi ambao baadhi ni wachambuzi, wengine tunaongea tu kwa sababu tunaviona vitu vina happen, shit happen, lakini unapoona kocha ameaminiwa na timu ya kule Sudan El Merreikh, mabingwa zamani wa CAF, anaongea kauli kama hiyo, inaleta picha gani? Inaleta picha kwamba tuko na wachezaji ambao ni quality, ambao Afrika inawajua. Huyo ni mpinzani kutoka El Merreikh, anamjua Zouzoua Pacome.
Vipi ule mpinzani kutoka Ivory Coast na ukanda ule wa ASEC Mimosas? Kwa hiyo inaonyesha ni Yanga ambayo ina quality players ambao wana majina makubwa sana barani Afrika, na makocha kabisa wanasema kabisa bana, Yanga wana mchezaji fulani, wana mchezaji fulani. Lakini pia hiyo isiwe starting point ya Yanga kuwa underrate na kuwachukulia poa El Merreikh, kwa sababu wako makocha kibao tulikuwa tunaona kwenye CAF Confederation last season wanakuja wanamsifia Fiston, lakini bado mentality ya Yanga inakuwa ni kushinda mchezo na kuelekea mchezo husika, mazoezi, kila kitu kinakuwa kina hype wachezaji. Kwa hiyo kusifiwa kwa mchezaji wetu na kocha wa mpinzani ambaye tunaenda kukutana naye inatupa picha kwamba tuko na timu kubwa, lakini ni kocha ambaye tayari ameshazichanga karata zake vizuri. Kocha anapojua uzuri wa mchezaji fulani huko sehemu fulani na sehemu fulani, ndipo anachukua kalamu na daftari kwenda kueleza mabeki zake au wachezaji wake, bwana, pale Yanga tunaenda kucheza nao, lakini pale Yanga kuna mtu kama Zouzoua Pacome anacheza 1 2 3, kuna mtu kama Yao, ukifanya hivi na hivi unakuwa umeweza kukabiliana naye. Kwa hiyo hiyo pia tunaichukua kama homework kuelekea mechi husika, na ina imani tuko na kocha ambaye anajua kuzielekea hizi mechi za CAF Confederation na CAF Champions League vizuri. Na imani Mwalimu Gamondi anaenda kutupa ile test ambayo tulikuwa tunaimiss mashabiki wa Yanga kwa muda mrefu sana ndani ya kikosi chetu kwenye mashindano ya CAF Champions League. Panapo majaliwa tarehe 16 inshallah tutakuwa kidogo tumeshaweka asilimia 65 kama sio 70 kuelekea katika group stage, na kazi tunakuja kuimalizia Azam Complex Chamazi. Kwa hiyo ni jambo tu la kuheshimu alichokuwa amekiongea kocha wa El Merreikh na kukifanyia kazi na kuwa proud. Unajua unapokuwa na mchezaji ambaye anafahamika tayari ndo kwanza kaja kwenye timu yako, hana hata mechi 5 6, lakini watu wameanza kumuimba na kumuogopa, inakupa matumaini kuelekea mechi zinazokuja za kimashindano.
Kwa hiyo ili mfuzu, nguvu gani ambayo unahisi mnahitaji haswa ya magoli kule ugenini?
Ya, mi jana nilikuwa nafanya interview na kituo kimoja cha redio, wakaniambia vipi Yanga ule mwendelezo wa magoli 5 Wa 5G.
5G.
Nikamwambiaje, mechi yote ya mpira wa miguu usipomheshimu mpinzani ukamchukulia tu hoya, utaingia utaenda kufunga 5, utaaibika tu, hata kama awe ni Ruvu Shooting, awe ni JKT, awe ni Dar City, awe ni Rhino Sport. Kwanza heshimu mchezo husika, mheshimu mpinzani. Sawa, unaweza kuwa umemzidi quality players, unaweza kumzidi current performance, lakini ingia kiwanjani ukiwa unajua unaenda kumenyana vita haswa. Wenzio wako 11, nyie mko 11. Kwa hiyo ukishauheshimu mchezo, unacheza kwa open space. Mpinzani akifanya kosa utamwadhibu, na wewe pia ukifanya kosa utaadhibiwa. Kwa hiyo once umepata nafasi, umeitumia, umefunga la kwanza, umefunga la pili, ndipo unapopata mwanya wa kufunga la tatu na la nne na la tano. Lakini wachezaji wa Yanga wakiingia tuna mentality bwana, saizi mashabiki zetu wanatudai magoli 5, wanaenda kupoteana. Kwa hiyo na sidhani kama hata wewe na baadhi ya wana Yanga wanaamini 5G inaenda kutokea dhidi ya El Merreikh. Tuheshimu kwanza mpinzani.
Wewe hauna imani hiyo?
Sina imani hiyo kabisa, ila kama atakuja itakuwa ni bonus wametupa.
3G.
Mimi ninachohitaji ni matokeo mazuri kuelekea mechi ya Azam Complex Chamazi.
Suluhu.
Suluhu pia ni nzuri kwa sababu bado tunakuja kujitetea katika kiwanja chetu, lakini pia hayo mazingira ya Suluhu pia siyaoni. Ni mechi ambayo naona Yanga win au El Merreikh win, no story ya edi ya draw wala ya nini, kwa sababu angalia walivyoiendea mechi hiyo El Merreikh, angalia Yanga tunavyoiendea mechi hiyo. Sidhani kama ni mechi ambayo wanaume wale wanaweza wakakubali mechi ishe kwa draw. Ikitokea pia ni part ya mpira wa miguu, lakini ni mechi ambayo inaenda kumalizika kwa mpinzani mmoja kushinda magoli, tena ni 2+. Kwa hiyo hilo swala la magoli 5 nalolitaka silioni, na sidhani kama kuna mwana Yanga analifikiria, wala wachezaji wa Yanga wasiingie kwenye hiyo stress na panicking ya kutaka kutuonyesha kwamba wao wana mwendelezo wa magoli 5. Watafute magoli, unapopata la pili na la tatu mpinzani tu atafunguka, utatafuta la 4 na la 5. Lakini ukienda na mentality ya 5, hata filimbi ya mwamuzi ijaanza, unakuwa unapoteana na unatoka katika malengo, kwa sababu unaweza ukaenda na malengo ya 5 bila, ikafika dakika ya 80 bado mchezo ni bila bila. Kinachokufanya wewe unafanya high pressing, unashindwa kuzuia kwa umakini, una concede goli, mechi inaisha 1-1. Kwa hiyo lazima kwanza uheshimu mechi yote ya mpira wa miguu kabla ya kwenda kutafuta magoli 5. Magoli 5 ni rahisi endapo utakuwa umeshapata la kwanza na la pili, unajua jinsi ya kumfungua mpinzani. Sasa mpinzani anakuwa ameshachoka, ametumia energy kubwa sana dakika first half, second half imeanza anatumia energy kubwa pale kwenye dakika ya 60 mpaka ya 70. Kwa hiyo kwenye dakika ya 80 mpinzani anakuwa amechoka. Na hiyo ni moja ya siri ya Yanga kwa nini wanafanikiwa, kwa nini tunafunga magoli mengi. Juzi Khalid Aucho alifanya interview baada ya mechi kuisha ile JKT Tanzania tuliowafunga 5. Akasema saizi mazoezini tunafundishwa kugongeana pasi za haraka, pasi za kasi. Saizi ni mwiko mchezaji wa Yanga kukaa na mpira sekunde 3 mpaka 4 labda max, kwa sababu ana vision, anajua jinsi ya kuidrive team, lakini wale wengine wanagongeana. Sasa unapocheza na timu yoyote ya mpira wa miguu inafanya high pressing za kugongeana, wachezaji wako wanakuwa kama watumwa kiwanjani.
Wakiwa watumwa kama kiwanjani, na maana itabidi watumie energy kubwa sana katika kukabana na wachezaji wa Yanga. Lazima pia watumie pressing kubwa katika kwenda kukaba. Kwa unapotumia pressing kubwa na energy kubwa katika kipindi cha kwanza, we ni binadamu, mwisho wa siku tanki tu litaisha wese. Unaweza ukamkaba Mudathiri muda mrefu, Khalid Aucho, lakini kuna muda tu mwili wako tu utakuwa viungo vimeshachoka, inahitaji tempa ishuke kidogo. Ndio ule muda sasa wapinzani wanakuwa wameshachoka, unakuta kipa amedash, mpira umeingia nyavuni, beki amefanya kosa, ameadhibiwa. Na nikuibie tu siri, wachezaji wa mpira wa miguu wakichoka, tanki likiisha wese, midfield akifanya kosa ameigharimu timu nzima. Zamani tulikuwa tunaamini kwamba midfield akifanya kosa beki atamsaisha. Ehe, kipa yupo atamsaisha, lakini timu umeshatumia energy kubwa sana kipindi cha kwanza, tanki limeisha wese, akitoa tu boko midfield, kipa anakuja kushtukia mpira huko katika nyavu. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni siri kubwa sana ya Yanga kufanya vizuri kwenye hizi mechi tatu za mwishoni. Tumekuwa tukishinda magoli 5 kwa sababu mpinzani anakuwa ametumia nguvu kubwa sana katika first half, akija second half Yanga wanakuwa wamemzidi katika physical battle, wachezaji wanakuwa ndo miili inakuwa imepata moto, wanaanza kukimbizana kwa sababu Mudathiri anayeanza anakuwa yuko slow kuliko Mudathiri wa dakika ya 80 kwenda juu. Aucho anayeanza anakuwa bado anajitafuta kuliko ule Aucho wa dakika ya 70. Na dakika ya 70 mpinzani anakuwa tayari ameshachoka. Kwa hiyo zile open plays zinazidi kuwa nyingi. That's why unaona kina Max wanafunga hizi goal, kina Zouzoua wanafunga, kina Kennedy Musonda wanafunga magoli ambao unaweza kusema ni magoli rahisi, lakini mpinzani anakuwa tayari energy imeisha.
Sababu gani kubwa Last Born ambayo unayo ukiangazia kikosi chako cha Young Africa ambapo unasema unaiona Yanga hii ikifanya vizuri zaidi katika michuano hii ya Afrika, haswa katika group stage ndo ambayo mnaanza nayo, tofauti na msimu uliopita?
Ni quality players. Unajua tunaongea mengi, tunasifu. That's why mechi za Yanga bado hujapata nani usajili bora. Kuna mechi anakupa kitu yao kikubwa kuliko kina Max. Kuna mechi Max anaiamua kama alivyoamua mechi yake kwenye siku yake Max Day. Kuna siku za Wazua anaimba. Kwa hiyo ni kila siku ni Yanga ambayo ikienda kiwanjani mchezaji mwingine anaibuka lulu. Ni lazima umpe maua rais wa Yanga Engineer Hersi, amekuwa akipambana. Ukisikiliza interview ya mama yake Aziz Ki katika Yanga TV utakuja kugundua engineer halali anaipambania hii timu. Ukisikiliza documentary ya Yanga ya last season ambayo tuliizindua pale Dar Free Market, utajua engineer ni game changer ya Yanga Afrika. Amekuwa akilala akipigania top players, top signs zimekuwa zikisainiwa Yanga kwa sababu yeye yupo kuanzia kwenye management ya kina Ali Kamwe, kina Alwatan, Awalali, kina Priva, kuja kwenye benchi la ufundi kina Mwalimu Gamondi, kina Mwalimu Taibin wa kocha wa viungo, sababu tunaongelea Yanga kwa sababu Yanga wako vizuri saizi kwenye physical battle, wamekuwa wakipata mwalimu mzuri wa viungo kule Avic Town na katika mechi za ligi kuu za CAF Champions League. Kwa lazima umsifie engineer, na ndo siri kubwa ya engineer. Na Yanga unaosema ni Yanga ambaye imebadilika kiuchezaji, ni Yanga ambayo pia ungeniuliza ni mara ya mwisho Yanga kushinda 5-0 kwenye ligi kuu, ingehitaji tukae tufikirie. Kwenye CAF Champions League ingekaa tufikirie, kwenye Confederation ingekaa tufikirie, au ungefikiria sana ungesema si Zalan walifungwa na Zalan wote mnaaminigi ni mpinzani ambaye alikuwa yuko dhaifu. Ni Yanga ambayo ya Nabi ilikuwa inacheza transition pass. Unajua Yanga ya Nabi tulikuwa tunashinda 2-3 kwa sababu gani? Ni Yanga ambayo inahitaji Diarra akiwa golini aanze upishi wa magoli. Ni Yanga ambayo ilikuwa inahitaji Diarra atoe pasi, pasi iende kwa kina Dickson Job, kwa kina Ibrahim Bacca, kina Ibrahim Bacca waisuse kwa kina Aucho, kwa kina Muda, kwa kina Muda wazunguke nayo sana kutafuta space yuko wapi wake, kwa kina Musonda, Musonda amtafute Fistoni yuko wapi, amtafute Mzize yuko wapi. Lakini Yanga saizi ni Yanga ambayo inafanya high pressing. Napenda kuifananisha na Liverpool ya last season iliyochukua ubingwa pale EPL. Ni Yanga ambayo ya kugongeana inafanya high pressing. Ni Yanga ambayo wachezaji watatu wanaweza wakatengeneza goli. Diarra kaiweka ndefu kwa Yao, Yao kakimbia nayo, katafuta half space iko wapi, kaenda kapiga cross au kapata full chance, kapiga kafunga brilliant goal. Kwa ni Yanga ambao wachezaji wanaweza wakagusa mpira tu watatu kuanzia kwa Diarra, Yao akaweka cross akafunga Kennedy Musonda. Kwa hiyo ni Yanga ambayo inafanya high pressing, ni Yanga ambao wachezaji wakae na mpira mguuni sana. Kwa hiyo ni Yanga ambayo itakupa magoli mengi sana. Ile Yanga ya Nabi ungekaa hivi kutafuta ni lini ilishinda magoli 5, ungekumbuka ni mechi ya Kurugenzi ambao walishinda 5 plus, mechi ya Rhino Sport katika FA walishinda 7 kama sio 8 katika kumbukumbu zinaniambia hivyo, afu ungekuja kwenye mechi ya Zalan. Lakini Yanga ya Miguel Gamondi ni Yanga ambayo ana mechi 7 mpaka 6 ambazo amezifundisha akiwa yeye kama kocha mkuu. Lakini ana 5-0 dhidi ya KMC watoza ushuru wa Kinondoni, ana 5-0 dhidi ya Maafande wa JKT Tanzania, ana 5-0 katika CAF Champions League dhidi ya Asas ya Djibouti. Kwa hiyo ni Yanga ambayo inafanya high pressing sana kuliko ile Yanga ya Nabi. Sasa watu wanaweza kusema Yanga ya Nabi ikikutana na Yanga ya Miguel Gamondi, Yanga ya Nabi inakufa mengi. Inakufa mengi kwa sababu aina ya uchezaji imebadilika, mbinu zimebadilika, Wachezaji wanaweza wakawa ni wale wale kina Dickson Job, kina Kennedy Musonda, kina Clement Mzize, lakini vision, kila kitu Yanga kimebadilika. Hata huyo Nabi mwenyewe juzi nimeona amefanya interview, amekiri Yanga tuna timu nzuri, tuna mwalimu mzuri anayefundisha saizi baada ya yeye kuiachia timu, na ana imani tutafika katika group stage. Sasa ukishaona aliyekuwa anaifundisha ile Yanga ya Nabi ni Nabi mwenyewe na kaikubali Yanga ya Gamondi, inakupa picha ni Yanga ambayo imepevuka, imetoka kuanzia kumheshimu mpinzani. Ni Yanga ambayo inafanya pressing kubwa kiwanjani sana. Ni Yanga ambayo tanki aliishi Wese. Ni Yanga ambaye wachezaji kuanzia dakika ya kwanza mpaka filimbi ya mwisho ya mwamuzi wanakuwa wako katika energy ile ile.
Kwa hiyo haina haja ya mzuri zaidi katika club.
No, mimi naamini katika timu yote ya mpira wa miguu inayofanya high pressing magoli yatatokea. As we speak, Yanga ndo timu ambayo imefunga magoli mengi ligi kuu ya NBC. As we speak, katika hizi mechi za preliminary, Yanga ndo inaweza katika mechi zote barani Afrika ndo Yanga ambayo imefunga magoli mengi katika hatua ya preliminary round. Sasa ukisema hakuna, kuna uhaba wa striker na kushangaa, timu yoyote tu ya mpira wa miguu ikifanya pressing magoli yatafungwa. Barcelona ile ya Xavi, Iniesta na Lionel Messi ndio Barcelona ambayo ilikuwa ukimtafuta striker kina Pedro, kina nani alikuwa wakati ile Fabregas, ni Barcelona ambayo walikuwa na ma strikers wana magoli 5 mpaka 4. Njoo kwa viungo sasa. Messi unakuta ana 15. Kuna msimu Messi alifunga magoli 92, lakini striker namba 1 wa Barcelona alikuwa na magoli, nakumbuka alikuwa ni magoli 23. Kipindi kile akiwa ni Pedro, kama unamkumbuka. Pedro ametoka EPL amekuja La Liga, alikuwa wa moto sana, lakini kafika pale kakutana na viungo wazuri, viungo wanamzidi magoli. Messi kamaliza msimu ana magoli 92, striker wake ndani ya kikosi cha Barcelona yeye akiwa kama captain alikuwa na magoli 23. Kwa kwenye mpira wa miguu goli litafungwa na mshambuliaji, goli litafungwa na kiungo, goli litafungwa na beki, sometimes hata kipa. Liverpool ya mwisho kuchukua ubingwa, Alisson Becker kuna mechi amecontribute point 3 kwenye timu yake. Amecontribute point 3 kivipi? Bingwa alikuwa ni Liverpool akiwa tofauti na mtu wa pili kwenye msimamo ambaye alikuwa ni Man City kwa tofauti ya pointi hizi mbili. Tofauti ya pointi 2, kipa akiwa amechangia pointi 3. Uone kwamba kipa alikuwa naye ametengeneza mazingira ya ubingwa. Kuna mechi ilikuwa ni 2-2 kama sikumbuki, ilikuwa ni ya Fulham. Alisson Becker amekuja dakika ya 93 ya mwisho ya nyongeza, imepigwa cross na Salah kakimbia kaeka utosi kafunga. Huyo ni kipa. Kwa kwenye modern football haiangalii mshambuliaji anakupa nini, ila inaangalia mshambuliaji anachezaje. Clement Mzize anai drive team kutoka nje, ana umayele fulani. Afiz kidogo nimeona ndo mchezaji ambaye Yanga yuko anaweza akawa ana dash kidogo, anakaa sana kwenye boxi, anashindwa kuidrive team. Lakini unapokuwa na mtu kama Mzize na Musonda, ni watu ambao wanaenda kukupa kitu kuanzia kwenye midfield zone mpaka kwenye forward line. So hiyo changamoto ambayo watu wanasema Yanga hamna wafungaji. Hakuna wafungaji, lakini magoli yatafungwa mengi sana. Kwa sababu gani? Kuna mgawanyo wa magoli. Ni Yanga ambao Dickson Job kukaa vibaya na kufunga na amefunga. Ni Yanga ambao kukaa vibaya viungo na kumaliza. Viungo wa Yanga takriban wana magoli karibu 8 kwenye hizi mechi 6. Zouzoua amefunga, Mudathir amefunga, Stephane Aziz Ki kama ametua Chachandu siku hizi anafunga, au mastrika ambao unasema hawafungi kina Clement tunaona wanafunga, kina Hafiz tunaona pia wanafunga. Kwa hiyo ni Yanga ambayo ukikaa vibaya space ikija ya kufunga, haihitaji tena striker aje afunge, haihitaji tena Mayele aje afunge, inahitaji Dickson Job atulize akili, aweke mpira katika nyavu. Ni Yanga ambayo hata wachezaji ambao hawafungi wanafunga kina Khalid Aucho, kwa sababu space inatengenezwa. Max ashai drive, wewe umebaki na kipa. Hata kama uwe ni beki namba 2, utatumbukiza tu mpira katika nyavu. Kwa hiyo ni Yanga ambayo sioni hata striker wakiwepo sana kwamba ndo magoli yatakuwepo. Ni Yanga ambayo naona kama watacheza katika open play, watacheza kwa position vizuri, kumfungua mpinzani, yote tu watafunga magoli. Juzi nilikuwa naona watu wana doubt, Clement Mzize yuko slow sana, Hafiz Konkoni yuko slow sana. Nikamwambia yuko slow kwa sababu haina ya uchezaji wa mwalimu haiwaruhusu wao kuflow na kufunga magoli. Unajua kwa sababu gani? Yanga sasa hivi ni imetoka ile Yanga ya kupiga macross mengi, ya kupiga makona mengi. Ni Yanga ambayo mchezaji akifika kwenye box anatulia, anafunga goli la kideo. Na mimi huwa honestly na relax ninapoona lineup Yanga labda anacheza na team line masaa mawili kabla ya mechi au nusu saa kabla ya mechi, ninapoiona lineup ya Yanga, nikiona Yanga kuna viungo wengi kuliko washambuliaji, nawaambiaga watu leo kuna magoli mengi. Lakini ukishaona yuko Kennedy Musonda, yuko Clement Mzize na kwenye benchi yuko Hafiz Konkoni, alafu mwalimu kaanza na viungo tu watatu. Ni Yanga ambao wakianza viungo wawili na Chukia na mastrika watatu, Kuliko ile Yanga ambayo inaanza na viungo watano, mshambuliaji mmoja. Viungo wengi imekuwa ni silaha kwa Yanga katika hizi mechi za hivi karibuni kushinda magoli mengi. Kwa hiyo ni mechi ambayo siwezi kuwadai mastreka kwamba walikuwa wanakosa kosa sana, ila ni mechi ambazo zilikuwa zina ufundi mwingi, viungo wanasogea na mpira mpaka kwenye box. That's why magoli yanakuwa yanafungwa na viungo na mastreka tunakuwa tuwaoni wakifanya kazi yao katika mechi husika.
Naam, klabu bingwa msimu huu lazima ifungue milango kwa upande wa Young Africa kwa maneno ya LAST BORN ambayo ameyazungumza hapa, namna ambavyo timu anaiangazia, namna ambavyo maandalizi alivyoyaona, anaiona nafasi kubwa ya kufuzu hatua ya makundi msimu huu katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Tumeyazungumza mengi kuelekea mchezo wao dhidi ya El Merreikh kule nchini Sudani, ambapo tutaenda kulindima vikali pale Kigali nchini Rwanda. Kipi ambacho kitajili, mategemeo yako ni yapi ambayo unauangazia mchezo huu? Angusha comment yako hapo chini. PMTV sisi tunaangaza yale yote ambayo wewe unayatamania.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.